Jumla ya watuhumiwa 149 kwa makosa mbalimbali kama vile kupatikana na mali za wizi, wajihusisha madawa ya kulevya, bangi hizo, tuna mbegu nyingi za bangi, lakini na pia na wacheza kamari vijana wale. Katika hiyo operation tumefanikiwa kumkamata mtu mmoja anaitwa Hamisi Pembe, ana miaka 32. Yeye huyu ni mkazi wa Kilombero na kimsingi hiyo operation ilijielekeza katika wilaya ya Kilombero. Huyu Hamisi Pembe tumemkamata akiwa na mali mbalimbali ambazo aliziiba kwa watu mbalimbali. Miongoni mwa hizo mali ni vishikwambi vitano. Hii ni mali ya serikali. Kama utafahamu, serikali iligawia walimu vishikwambi, kwa hiyo amekuwa akijihusisha na wizi wa vishikwambi. Runinga moja aina ya TCL, monitor mbili za kompyuta, solar aina D light, laptop tatu na kompyuta zile mpakato, simu janja 13 za aina mbalimbali, amplifier moja aina ya Rising. Lakini pia tumemkamata akiwa na kichwa kimoja cha cherehani, vitenge vipya dot sita, redio sabufa moja aina ya Altop pamoja na jenereta moja aina ya Boss. Lakini pia alikuwa na external hard disk mbili na vifaa vya kusajilia laini za simu viwili, akiwa pia na simu ndogo sita pamoja na begi moja la mgongoni. Hivi vitu vyote viliweza kutambuliwa na wenye mali na kimsingi upelelezi wa shauri lake unakamilishwa tu kusudi aweze kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria. Jumla ya kilogramu 59 za madawa ya kulevya aina ya bangi, lakini pia tuna kilo 124 za mbegu za bangi, hizi zilikuwa zinaandaliwa kwa ajili ya kupanda. Lakini pia tumeweza kuvuna ekari 4.5 za bangi, yani shamba la ekari 4.5 imeteketezwa ambayo alikuwa amelimwa bangi. Na kwa tumeweza pia kumkamata mtu mmoja anaitwa Anthony Petro Nyauringo, yeye ana miaka 47. Yeye ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mbara wilaya ya kipolisi Ruhembe au Kilosa ambaye iko mkoani Morogoro na wenzake wanne. Hao wenyewe walikuwa wanamiliki mashamba yale wanalima, lakini pia walikuwa wanaandaa hizi mbegu kwa ajili ya kilimo hicho cha bangi. Kwa hiyo tulifanya hiyo operation na tukafanikiwa kuvuna hicho kiasi nilichokieleza.